Kinara wa upinzani Raila Odinga anaendeleza mchakato wa kukusanya saini za Wakenya milioni 10 kwa anachodai kuwa harakati za kumng'atua mamlakani Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza. Lakini je, rais anaweza kung'atuliwa kwa njia hiyo na taratibu zipi zinafuatwa kutekeleza hatua hiyo? Na je, hatma anayolenga Raila kwenye mchakato huu ni upi? Mwanahabari wetu Jeff Kirui na tathmini zaidi.
Ijumaa ya siku ya Sabasaba, kiongozi wa upinzani Raila Odinga aliongoza wafuasi wake kwenye mchakato anaodai kulenga kumbandua mamlakani Rais William Ruto kupitia saini milioni 10 za Wakenya.
Katiba ya Kenya imesema katika fungu la kwanza ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya.
Even if they collect 10 million signatures, where will they take those signatures to who? Matters elections are not decided by signatures. They are decided on the ballot.
Kama wewe unataka kupindua serikali, wale watu ambao hupindua serikali hao hukamatwa, wanapelekwa kwenye prison. So Raila Odinga, you are not above the law. Tutahakikisha sheria imechukua mkondo yako, imekushika, imekupeleka kule ndani, umewajibika kama raia yoyote wa Kenya.
Hatua hiyo ya kukusanya saini ikiwa mojawapo ya jitihada za hivi karibuni ya kusukuma serikali pembeni baada ya mazungumzo kati yake na Rais William Ruto kupitia kamati ya pamoja wa bunge kugonga mwamba.
Kwa hivyo tunaanza harakati ya kuchukua hiyo mamlaka moja kwa moja.
Kwa mujibu wa Raila, mamlaka ya uongozi yako kwa wananchi na wana haki kutekeleza wajibu huo moja kwa moja kupitia mchakato huo wa kukusanya saini. Hata hivyo, kwa mujibu wa katiba ya Kenya, bunge tu lina mamlaka ya kumng'atua rais mamlakani. Kipengee cha 145 kinadokeza kuwa mbunge akiungwa mkono na angalau thuluthi mbili ya wabunge kutoka bunge la taifa anaweza kuwasilisha hoja bungeni ya kutokuwa na imani na rais kwa tuhuma za ukiukaji katiba, utekelezaji wa uhalifu kinyume cha sheria za taifa au kitaifa na ukosefu wa nidhamu.
Courts of law cannot remove the president. The people of Kenya directly cannot remove him. It is the elected representatives through the National Assembly and through the Senate that can only remove the president. I think for me, I will say any other story about how the president can be removed is just hot air.
Hata hivyo, bungeni Rais Ruto anajivunia uungwaji mkono zaidi ya Raila Odinga. Hii ni baada ya kuwavutia wabunge haswa wa upinzani kushirikiana naye nje na ndani ya bunge, hatua itakayolemaza juhudi za upinzani kuanzisha mchakato huo bungeni.
For one to be able to remove a sitting president, especially in our country, one must have a huge control and a huge following or influence of the members of the National Assembly and the Senate. In the event even a motion succeeds at the National Assembly, it can fail at the Senate level. The moment actually that special committee that it is anticipated under Article 145, if it says that there are no good grounds through which this particular motion is based upon and it is dropped, whatever that came from the National Assembly dies. That tells you it tells you that not the National Assembly members only, they cannot be the ones to remove the president alone. Again, on the other hand, it is not the members of the Senate who can remove the president alone. That tells you the need to have both levels of houses to okay the impeachment of the president.
Kwa mujibu wa wachanganuzi wa masuala ya siasa, Raila Odinga kwenye msukumo wake analenga siasa za uchaguzi ujao kwa kuimarisha mustakabali wake na kuzidi kuwavutia wafuasi wake.
Former Prime Minister, in his quest to collect as many signatures as possible, it will have more of political effect than legal effect. And the political effect is to show the president that a good number of Kenyans have no confidence in him. And what does that again mean? That means it will have an effect, or it will have a feel of what will happen come 2027, when maybe the sitting president might be interested in having a job at the presidency for the second time. It is trying to tell him that the people are losing confidence in you and you are losing support of the people of Kenya.
Jeff Kirui, KTN News.
Tuachane na masuala ya siasa sasa, ambapo wahudumu wa boda